Kazi ya wizi ya mali ya umma vile.
Ninawaletea salamu kutoka huko Western Kenya kwa watu wa Mulebe. Mmepokea? Huko pia tuko na by election pahali inaitwa Malava. Tuna by election mahali inaitwa Kisa East. Tuna by election kule Mbeere. Kuna by election kule Kilifi. Tuna by election Banisa. Hapa nimesikia pia muko na by election. Iko wapi? Iko wapi? Okay, yule ambaye ni candidate wetu anaitwa nani? Sang'are ako wapi tumuone? Mumeamua huyu ndio candidate wetu? Wangapi wanamuunga mkono Purko Ward? Huyu ndio candidate wa DCP, ndio candidate wa Wiper, candidate wa DAP, candidate wa DP. Huyu ndio candidate wetu. Mnamshika mkono? Na sisi tunataka leo tujue hapa Bisil, Kajiado, nyinyi ni one term ama two term? Tukisema harambee, tunataka tusikie one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kasongo! Ruto! Kaongo! Aende asiende jamani? Mnajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Sasa wanataka kuiba mashamba ya Wamasai hapa Kibuku. Tumesikia wanaiba mashamba yenu, mtakubali waibe kweli? Kwa hivyo tukisema mwizi aende asiende? Mwizi wa mashamba ya Masai aende asiende? Wangapi wanasema mwizi wa mashamba ya ardhi ya Masai? Hiyo umeamua. Tumesema pia anajaribu kuiba kampuni zote mali ya umma, na tangu siku zake za YK92 amekuwa mwizi wa mali ya umma. Wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda nayo. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa, wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya, sawa sawa. Title deeds za wizi hapa Umasaini tuta cancel, turudishie Wamasai ardhi yao, sawa sawa. Tuko pamoja, asante. Mungu awabariki. Thank you, God bless you all.
Haya, tuko na Mheshimiwa JB Muturi, alikuwa speaker na Attorney General.
Bisil hoye! Harambee! Bisil, mumeamua. Wajua sisi wengine tunajua mtu anaitwa William Ruto Kipchirchir. Tunajua nia yake ni moja nchini ya Kenya,